Transfoma za umeme umekithiri katika eneo la Marani, kaunti ya Kisii, huku wakazi wakihofia kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama sawia na kulemazwa kwa shughuli za kibiashara eneo hilo. Kulingana na wakazi, transfoma hizo za kampuni ya KPLC zinaaminika kuibwa na magenge yenye ufahamu wa mitambo hiyo.
Tumekuja hapa leo kwa sababu ya wizi ambao umekuwa sana katika kaunti ya Kisii na haswa katika sub county hii ya Marani ambayo tumekuwa na uwizi wa transformer. Baada ya siku 2 unapata transformer umeibiwa, waya za stima zimeibiwa. Ndio kwa maana tumekongamana hapa leo siku ya leo na county commissioner, county police commander na viongozi wote wa polisi na Kenya Power na REREC kwa sababu huu wizi umezidi sana. Tumekaa chini na viongozi na tumeelewana, tutatengeneza kamiti ambazo zitaweza kuhakikisha ya kwamba tumeshika hawa wezi na wamewekwa korokoroni, kwa sababu kuna watu ambao wamepikwa na kupikwa na kuachiliwa. Lakini tumekaa hapa leo siku ya leo tumeshirikiana na polisi, tumeshirikiana na wanavijiji ya kwamba tutakuwa very vigilant kuhakikisha ya kwamba yeyote yule atapatikana akiiba transformer ataweza kushikwa na koti iweze kumshika na kumweka ndani, kwa sababu huu wizi umezidi sana.
Transformer yetu iliibiwa na kuna giza kila mahali, ni blackout. Sasa tuko na uoga wa kuibiwa mali yetu, hivyo wananchi wa Marani saa hii wanaendelea kulia, wanalilia wizi mali yao. Usiku watu hawalali, wanalala nje wakichunga mali yao.
Tuliamka asubuhi moja tukapata transformer yetu imeenda. Tulipouliza wenye walichukua hatukuwajua. So tunaomba serikali na Simba Arati ambaye ni gavana wetu na mchumba wetu Bwana Chavet watusaidie ili tupate moto. Hapa nyumbani ni giza, wezi mmejaa hapa kwetu.
Usalama uko shwari na licha ya changamoto kidogo katika sub county ya Marani ambapo suala la upotevu wa transformer limeibuka na tumekubaliana.